Wewe. Mbona waiba?
Naiba?
Ndio.
Mbona cha kuiba chako hichi?
Changu hicho. Kwani hapa nyumbani kwangu hapa?
Kwako?
Wewe jifanya mfala wangu leo.
Kwa hiyo wataka kusema hapa kwenu hapa?
Ndio. Wewe ni mtoto kike.
Angalia dogo, angalia dogo wangu. Mimi hapa angalia dogo wangu kwani kusafisha. Angalia maji, chako angalia nyanya, chako angalia maji. Hivi nasi. Niona kweli
Ni
Lakini
bahati.
Sema huyo kwako mbakwe. Na ule wako maseni nisikie jambo wako kwa mimi hujaiba hapa. Nitakunyoa mbakwe. Nitakukonyoza tu wako. Mbakwe. Yaani kesho tena kwenye mpango wangu. Sawa sawa, ongea kwa sababu hapa kwenu. Nyumba kwenu. Kesho nitatika misheni zangu hapo. Yaani leo angalia na wewe ni yako, yaani yako kwa mtego yani, lakini kesho kija hapo nitatika na wale kuku wako. Ama kutina godoro. Kutina godoro mimi. Waendelea tu dogo.
Ameogopa bali mkonyazi kwangu. Chefu, hebu acha niondoke. Au mwenyewe ana bahati angejua.
Amir, unatambua chenye rafiki yako alikifanya?
Kwani anafanya nini?
Unatambua karibu auwe mtu. Amir, mbona uko kimya?
Ninafikiria cha kuzungumza.
Unatambua si vizuri kuua mtu, na sherehe inakataa hilo. Hata kwenye vitabu vya dini haijaruhusiwa hivyo.
Lakini sitambui, lakini nitazungumza. Nitachunguza.
Sawa. Hivi tumetokea kokote, mbona bado hatujamuona? Atakuwa ameelekea wapi?
Hata mimi sijui. Hapa lipo nimechoka, natakiwa nirudi nyumbani.
Sasa tutarudije nyumbani bado hatujamuona?
Ila ngoja kidogo. Angalia.
Kwani yule ni nani?
Ni Kelvin, rafiki yake na Haraka.
Ah, sawa. Itabidi tumuulize kama anamuona.
Samahani
Bila samahani.
Hivi kama mmeona kakaangu anapo?
Sijamuona tokea tangu asubuhi.
Hapo ameelekea wapi?
Hata ndo nilikuwa sijui, ila nikimwona nitamwambia kama yuko ndani.
Basi sawa. Acha sisi tuelekee nyumbani.
Poa, basi mimi naondoka.
Vipi madogo? Ali fresh tu.
Jiona kumekuja mshikaji hapa, nataka ongelee, hata tumsikize.
Sawa.
Amir, unaweza kuongea kando.
Kwani kitu gani ambacho nataka kumzungumza hadi mnataka muongee pembeni?
Sio issue vile, ndio maana namtaka tu Amir tukazungumze pembeni. Kama
Sawa, mnaweza kwenda.
Kama ulivyodai Rich.
hivi dogo, ile issue ilikwendaje? Maana ni muda sana tangu uchukue pesa zangu, hujamfahamisha chochote kuhusiana ile deal iliendaje. Hasa unaweza nipa majibu yangu?
Nilichukua pesa zako. Ila issue haikuenda kama nilivyotarajia.
Unamaanisha nini ukisema haikuenda kama tulivyotarajia dogo?
Namaanisha tulitandikwa.
Du, ila haizuru. Maana yani maji yakimwagika hayazoleki. Yani saa haya saa tu. Kama tulitandikwa acha tutandikwe tu. Ila next time naamini tutashinda. Usijali, unaweza kwenda kurudi kuongea na jamaa yako.
Sawa.
Acha mimi rudi zangu.
Moja kuna jambo hilo moja. Katika uchunguzi wangu wote nimekuja gundua kuwa wewe unajihusisha na mambo ya betting. Hivi kwa nini ukachukua uamuzi mbaya? Nafahamu mama alipoondoka hapa ulimwenguni aliniacha mimi niwalinde nyinyi, lakini why bro? Nyinyi familia yangu hamtaki kunisikiliza, hamtaki kutambua kwa mimi ni mkubwa wenu. Mnafaa mketi mtulie, mnisikilize mimi, kwa mimi ndo kichwa cha familia. Kwa nini leo nyinyi msitaki kujifunza uvumilivu, ukakamavu kutoka kwangu? Katika hii maisha dunia, msitegemee pesa za haraka ambazo hizo ni pesa za betting. Betting iko na disadvantages. Kwa nini huwezi ukani understand? Ukijihusisha na mambo ya betting, kwanza kuna game moja inaitwa Aviator. Aviator ni mwanamume. Kama unataka kuliwa pesa, ufikirie mpaka ufikirie kujiua, acheza Aviator.
Ila kaka, nani alikwambia najihusisha na mambo
Nimekuja kufahamu kwa sababu wewe mwenyewe unaonekana, maana mawazo yako muda mwingi wewe umeketi kuna mawazo. Kwa nini mimi nisiongezee nikasema wewe unajihusisha na betting? Na unajua betting hiyo ndio inakufanya wewe uwe na stress, depreciation inakufanya uwe nazo. Kwa hiyo nakuonya mdogo wangu, chonde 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 chonde, sitaki kusikia unajihusisha na betting, sivyo tutakosana, na sitaki habari hizi shangazi azifahamu, kwa sababu nadhani huyo shangazi pia anawaendekeza nyinyi wadogo zangu, maana yeye ni mtu mkubwa aliyeachwa na mzazi wetu, atulinde atutunze, lakini yeye ashindwe hata kutukanya. Akiona mwenda vibaya, hata ndo anachochea. Siwezi ruhusu, maana huo ni wajibu wenye mama aliniachia. Kuangalie, nihakikishe wewe uko salama. Kwa hivyo maamuzi yenye nimeyachukua mimi leo hapa, sitaki wewe au Asha ajihusishe na mambo ya beti. Nadhani umenielewa. Na jambo jingine, kesho asubuhi tukienda lala, kesho asubuhi tunaamka twenda shamba, twenda lima, maana msimu sasa unakaribia, msimu wa masika unakaribia. Kwa hivyo tunapaswa tuanze kupalilia huko, ili mvua tu ikinyesha, sisi tuwe wa kwanza kupanda. Umenisikia?
Ndio kaka.
Sawa. Tunaweza tukalala. Mimi nahakikisha wadogo zangu nimewalinda, nimewatunza, maana katika hii dunia kuna binadamu na wanadamu.